Yesu. Acheni tuombe kwa ajili ya neno. Ninakushukuru Baba Mungu uliye mtakatifu kwa muda na masaa na majira haya. Hakika hakuna Mungu kama wewe, maana ni wewe Baba ulitukusanya ukatuleta katika hema hii. Tazama Baba, naomba nami ukapate kunitangulia jinsi ulivyoanza na wale nitangulia Baba. Tawala kila nafsi ya mtumishi wako mahali hapa Baba. Fungua masikio ya rohoni na macho ya rohoni, ili nitakaponena lile ambalo Baba umetuma nalo ukapate kupenya ndani yao, wakapate kulisikia na hata kuona vyema katika Roho Mwokozi. Nafungia nje kila nguvu zote zingeleta udhaifu na confusion, zikaweze kushindwa na kusambaratika katika jina la tukufu Yesu Kristo yule Bwana wangu, naomba nikiamini. Tumsifu Bwana Yesu. Naweza kukaa, watoto wa mfalme mnaweza kukaa. Tumsifu Bwana Yesu. Kwa majina yangu, kwa faida ya wale ambao wamenisahau na ambao wanijui, bado najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari, sio mjukuu wa bahari, ni mwana wa bahari. Haleluya. Mimi ni mzee, najulikana kama babake. Haleluya. Kitaka unaweza ongezea the big nation. Haleluya. Basi katika mkesha wa leo tunaenda kujifunza kupitia neno la Kristo ambalo ni neno lililo safi, yani lisilongoshiwa. Haleluya. Ujumbe wa kichwa changu inasimama kama Mungu ndiye jibu la kweli. Haleluya. Ama Mungu ndiye jibu pekee. Tumsifu Bwana Yesu. Unajua kiukweli watu wengi wanapotea katika dunia leo, ama hata serikali nyingi za dunia hii zinapotea kwa sababu ya kukosa kutafuta ushauri kwa Mungu kupitia watumishi walioteuliwa kwa ajili ya kuweza kuleta habari njema ama kuleta ujumbe wa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Na katika hali hiyo wengi wamejifungilia ama wamejitafutia mavumbuzi ama tegemezi wao wenyewe binafsi ambazo wanazitegemea kwa ajili ya kuweza kutatua hapa na pale katika shida zao ama katika mahitaji yao. Tumsifu Bwana Yesu. Lakini hiyo yote ni bure. Yuko tu aliye mmoja ambaye yeye ndiye jibu la kweli, anayetatua yote ambayo kama wanadamu tunahitaji kwayo tukaweze kuyafaidika nayo ama kuyapata. Tumsifu Yesu. Basi taenda haraka kwa ujumbe wangu ama kwa maandiko. Nataka tukaangalie katika kitabu cha Isaya 9 mstari ule wa 6 unaoeleza kuhusu habari za mtoto kuzaliwa. Tuone, je, huyu mtoto anayezaliwa ni mtoto aina gani? Na ndipo tukaweze kutambua kwamba kweli yeye ndiyo jibu pekee. Isaya 6:9-6.
Kitabu ni ya Isaya mlango wa 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Tumsifu Bwana Yesu. Hapa tunaona tunaambiwa mtoto amezaliwa, tena mtoto wa kiume, na kuna vitu vitano vimetajwa juu yake. Atakuwa mtawala, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Tumsifu Yesu. Ni nini ambacho mwanadamu anahitaji ambacho kimekosekana kwa huyu mtoto ambaye ni Yesu Kristo? Haleluya. Hakuna. Yaani ni kwamba ukihitaji ushauri, ukienda kwake utapata kushauriwa jinsi unavyohitaji. Haleluya. Ukihitaji kupiganiwa, yeye ni mwenye nguvu, atakupigania. Tumsifu Yesu. Ukihitaji mambo na utawala, yani kama uongozi, kwake uko, maana yeye ndiye mtawala. Haleluya. Yaani yeye ni mfalme wa vyote. Tumsifu Bwana Yesu. Ndio maana nikasema Mungu ndiye jibu tu pekee. Haleluya. Sasa nataka tukatazame katika maandiko tena tuone kuna kitabu cha Danieli, kuna mfalme fulani pale ambaye yeye kama alikuwa baadaye hajatambua kwamba kuna Mungu, na kaa amejiwekea watu ambao Kwake yeye alikuwa kuwategemea kwa ajili ya ushauri wa hapa na pale na hata katika mambo mengine katika kutenda kazi yake. Danieli 2, hii nitaeleza kwanza, alafu kuna mahali nitakwambia usome. Nitaeleza tu. Ukisoma katika Danieli 2 ukianza mstari wa kwanza, tunaona pale kuna mfalme anaitwa Nebukadneza. Tumsifu Bwana Yesu. Hii ni historia, mshaisoma, mshajisomea, mshasomewa, lakini ukinisikiza leo kuna kitu utapata. Tumsifu Yesu. Yaani mfalme huyu Nebukadneza aliota ndoto, na ndoto hiyo kulingana na yeye anasema kwamba wasiwasi sana, ikafika mahali usingizi ikawa kwake ni shida. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa katika hali ya kutafakari, kumbe kulikuwa kuna watu amewateua ambao walikuwa katika ile kabineti yake. Tumsifu Yesu. Kama hivi sasa hii rais wetu hapa yuko na mawaziri 20, yuko na makatibu wasiopungua 20, alafu kuna vitengo vingi, kuna kitengo cha usalama, kitengo cha ujasusi. Yaani wale ni watu ambao yeye huwa anawategemea katika kumtatulia mambo ambayo yametokea, kama aidha kwa ajili ya usalama, huwaita wale na kuweza kusikia kutoka kwake kwao, je, nini anapaswa kufanya kama kiongozi wa taifa. Tumsifu Yesu. Sasa huyu Nebukadneza tunaambiwa alikuwa ameteua, kuna watu amewateua wenye hekima, na kulikuwa na wachawi, kulikuwa na kikundi cha Wakaldayo ambacho kilikuwa kikifanya kazi katika ile ikulu yake. Tumsifu Yesu. Sasa maandiko anasema aliwaita wote na akataka kwanza wamueleze ile ndoto aliyoota ni nini, alafu aeleze maana yake inamaanisha nini. Tumsifu Yesu. Lakini ukisoma yale maandiko, ukishuka na hiyo story, wale wote aliokuwa amewaita wenye hekima walishindwa kumweleza ni nini alichoota, na kwa sababu walishindwa kutambua kile alichokiota, hivyo wakamweleza kwamba hata kukueleza maana yake pia hatuwezi, maana kitu haiwezekani. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa katika hali hiyo mfalme ikamrudi sana Nebukadneza, akakasirika kiasi ya kwamba akatoa amri ya kwamba wenye hekima wote wasilashiwe, yani wauawe. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa katika hali hiyo, nikikuregesha katika hiyo Danieli 1, kuna watu pale ambao wao walikuwa katika ile kikundi cha wenye hekima walikuwa ndani. Tunapata kuna Danieli, kuna Mishaeli na kuna nani mwingine? Simshasoma, tuendelee, tunafundishana pamoja.
Shadrach, Meshach, Abednego.
Na Shadrach. Sasa walikuwa katika wale katika kile kikundi cha wenye hekima ambapo amri mfalme ashatoa kwamba wauawe, kumaanisha wao pia nao walikuwa ni katika hiyo grupu ya kwamba wauawe. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa yule mkuu ambaye alikuwa amepewa hiyo kazi ya kwamba wenye hekima wote na wachawi wote na kile kikundi cha Wakaldayo wauawe, akaanza kueneza hiyo habari ili sasa ipate kujulikana. Ndipo Danieli na wenzake walipopata hiyo habari wakaitana, na walipoitana wakashauriana, wakasema hapana, isiwe namna hiyo kwamba watu wenye hekima wauawe kwa sababu ya kukosa kutafsiri ndoto na maana yake. Haleluya. Bali wakaomba muda wapewe, na kweli walipoenda kuomba muda, wakaomba wapewe muda kwa ajili wakamweze kumuuliza nani? Mungu. Na walikuwa wanaamini kwamba hakika Mungu atakapoenda mbele zake yeye atawatendea ama atawafunulia ile ndoto na maana yake. Tumsifu Yesu. Na sasa hapo nataka twende ndo tukapate kusoma. Nimesema ni Danieli ngapi? 2, si ndio? Wasomaji mko chonjo. Sasa nataka tukasome tuanze mstari wa 14 alafu mtaruka mpaka wa 17.
Kitabu ni Danieli 2 mstari wa 14 inasema, ndipo Danieli kwa busara na hadari akamjibu Arioko,
Ndipo Danieli kwa busara na tahadhari akamjibu Arioko,
akida wa walinzi wa mfalme,
akida wa walinzi wa mfalme,
aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
alikuwa ametoka kwa ajili ya kuwaua wenye hekima wa Babeli.
15.
Nenda mpaka hapo 17.
15 nasema, alijibu, akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Alijibu akamwambia Arioko, akida walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari hiyo.
16. Basi Danieli akaingia
Basi Danieli akaingia
akamwomba mfalme ampe muda,
akamwomba mfalme ampe muda,
kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri hiyo.
17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake
akawapasha habari akina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake.
akapasha habari kwa Hanania, Mishaeli, Azaria wenzake,
18. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni
ili aombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo,
kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja
ili kwamba Danieli na wenzake wasangamizwe pamoja
na wenye hekima wa Babeli.
na wenye hekima wa Babeli.
19.
Hapo tupiga tuposi. Tumsifu Bwana Yesu. Hii andiko yani inanifundisha kwamba Danieli kwanza alifahamu fika kwamba kunaye Mungu ambaye kile mwanadamu anaona hakiwezi, haiwezekani, anaweza. Tumsifu Yesu. Sasa kwa sababu yule mfalme Nebukadneza alikuwa ameteua wale wachawi na wenye hekima, alikuwa akiwaamini kwa siku nyingi kwamba walikuwa kumfungulia mambo mengi, wakawa hasa wameshindwa na wamekiri mbele zake kwamba sisi hatuwezi, maana jambo hili mfalme analotuambia ni gumu. Lakini Danieli akataka kuwathibitishia kwamba kunaye Mungu mmoja ambaye yeye hashindwi na lolote, anatenda. Ndipo akachukua maamuzi ya kwenda kumwendea mfalme na kumwambia tupe muda. Na alipoomba huo muda, maandiko anasema yeye na wale wenzake walimuomba Mungu. Tumsifu Bwana Yesu. Na kweli walipomuomba Mungu, Mungu alisikia maombi yao na akawajibu, akawafumbulia lile fumbo. Haleluya. Nataka nikufundishe nini ama tunataka tujifunze nini? Kikweli kama wanadamu sisi tuna mahitaji mbalimbali, tuna changamoto ambazo tunakumbana nazo, na hizo changamoto hasa ndizo nyingi zaidi ya yale mazuri ambayo tunapaswa kuyataka kuyapata na tunayakosa. Tumsifu Yesu. Lakini katika changamoto ile unayopitia, usiwe mharaka wa kwenda kukimbilia wanadamu ambao hao wanadamu hata wengine hawaongozwi na roho ya Mungu. Tumsifu Yesu. Kiukweli watakupotosha na kukupatia ushauri usiokuwa sawa. Tumsifu Yesu. Hivi tunavyoongea kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa ushauri unaotokana kwa Mungu. Watu wanaoendea wanadamu wakiamini kwamba huyu nikimwendea na muona amekaa sana kwenye hii ndoa yake, anaweza kuwa ana siri ya nzuri ya ndoa, kumbe anapewa ushauri ambao sio haupaswi, na kile atakachokichukua hatimaye anapata hasara yeye. Nimetangulia kuambia kwamba Mungu ama Yesu mtoto ambaye amezaliwa amebeba nini? Ana nguzo tano. Yaani kama ni ushauri, yeye unakuwa ni mshauri wa ajabu. Hivyo inapaswa kwamba chochote kile unachokumbana nacho, hata kama ni ugonjwa. Unajua, acha niwaambie kitu kimoja. Unaona kama sisi wateule hususani wana Beroya, tumsifu Yesu, tumepasha kufunuliwa kwamba madawa sio mpango wa Mungu, si ni kweli? Sasa itakuwa inashangaza wewe umeshikwa na kahoma, umeamka na homa, badala ya kumtanguliza Mungu umwambie Baba, nimeamka nikiwa mdhaifu na mimi wajua na kutegemea wewe, basi tenda jinsi upendavyo. Wewe unakuwa kwanza kumpigia mamako ama mtu wako mwingine wa karibu ambaye yeye hata imani kwanza anaipinga. Ah, mimi nimeamka na homa sana. Wewe unafikiria ni kitu gani atakachokuambia kitu cha mwanzo? Umeenda huko? Umeenda ushapesa tena unaona madaktari? Yaani kwamba anakupatia mwongozo ambao unakutoa katika uwepo wa Mungu. Tumsifu Yesu. Na ukiwa kweli imani yako bado ni ile unacheza cheza, utamsikia, utaenda huko. Tumsifu Bwana Yesu. Lakini kaa ngumu, mwambie Yesu, wewe ndio mponyaji na unafahamu hilo na kweli anaponya. Halafu usikize, umpe muda jinsi atakavyotenda. Ikifika mahali ukiona kimemana, unamhusisha hata mchungaji wako, baba, nimeamka kweli, nimeona nina udhaifu dhaifu, na yeye mimi naamini kama mtumishi wetu hakuna vile atakwambia umeenda kwa nini. Kitu atakachokifanya atakwambia acha tuombe, alafu amini kwamba umepona, na hivyo ndivyo itakuwa. Na kwa kuamini kweli utapona. Lakini ukianza kuwakimbilia hao Basi wataanza kukushauri basi sivyo. Tumsifu Yesu. Sasa hivyo wengi wao wanapoteza ile nguvu ya Yesu ndani yao, hawezi tenda kazi vizuri kwa sababu ya kukimbilia watu ambao hawana roho wa Mungu ndani. Tumsifu Bwana Yesu. Hii mambo yanatendeka hususan wamama wetu. Wamama wetu mna imani, imani zenu zikani ziko chini sana. Wacha Yesu aimarishe. Mtoto akiamka na homa, kitu ya mwanzo anampigia mamake. Basi huyu ana homa kutoka juzi anakohoa. Basi wanataka afanye nini? Yaani unamtamausha mama watu. Lakini mimi nimejifunza kitu kimoja. Mimi hata kama iko ngumu, ukiongea nami kwa simu mimi nakwambia niko sawa. Na kwa kusema hivyo kweli huwa nakuwa sawa. Maana shetani huwa anahitaji kuaibishwa, yaani anakuona ule ujasiri. Usiwe mrahisi rahisi kwamba eti haiwezekani. Ukisema haiwezekani ndio anaifanya kweli haiwezekani. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa tunaona Danieli alipoomba na wale wenzake kweli Mungu akatenda. Tumsifu Bwana Yesu. Na akafunulia fumbo hilo. Twende mstari wa 25.
25 inasema, ndipo Arioko akamwagiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka,
Ndipo Arioko akamwagiza Danieli mbele ya mfalme haraka.
akamwambia hivi: nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliomwamsha,
Akamwambia hivi, nimemwona mtu mmoja kati ya wale wana wa Yuda
waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
waliohamishwa, atakayemjulisha yule mfalme ile tafsiri.
26. Mfalme akajibu akamwambia Danieli
Mfalme akajibu akamwambia Danieli
aliyekuwa akiitwa Belteshaza,
alikuwa akiitwa Belteshaza, je,
je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
waweza kunijulisha ile ndoto niliyoona na tafsiri yake?
27. Danieli akamjibu mbele ya mfalme akasema,
Danieli akamjibu mbele ya mfalme akasema,
ile siri niliyouliza mfalme,
ile siri niliyouliza mfalme,
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu.
wala wachawi wala waganga wala wanajimu. 28. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuliaye siri,
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri,
naye amenijulisha mfalme Nebukadreza mambo yote
naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yote
yatakayokuwa siku za mwisho.
yatakayokuwa siku za mwisho.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako,
Ndoto yako uliyowekwa katika kichwa chako. Tuendelee tu, tuendelee.
sorry, nitarepeat. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Ni hizi.
29. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani,
Ewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani,
kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu.
kitandani pako mambo atakapokuwa halafu.
Yeye afunuaye siri amenijulisha mambo yatakayo.
Yeye afunuaye siri amemjulisha mambo atakayokuwa. Piga pause tu hapo. Tumsifu Bwana Yesu. Ukienda kwa mganga, acha niwape siri moja. Tulienda huko wakati bado hatujaokoka. Yaani mganga hana chochote cha kusema. Mganga wale kuenjoy na kuenjoy tu. Tumsifu Bwana Yesu. Yaani anakuuliza, kutoka juzi unaona nini? Unaota ndoto mbaya mbaya? Unaona watu wakikufukuza? Yaani anakueleza vitu ambavyo hivyo ni nature. Kuota ndoto ni kitu cha kawaida. Mimi nishaota nafukuzana watu, hata leo niko katika wokovu. Naweza ota na napigana na watu sana. Sasa kwa kufanya hivyo niambie tayari nimerogwa. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa wale jamaa wale janja, ndipo yule Nebukadneza naye akawa mjanja. Hakutaka kueleza ile maana ya ile ndoto, bali aliwaambia kwanza nielezeni ile ndoto alafu mnipe na maana yake. Wakashindwa. Kwa sababu gani? Alikuwa amewaweza. Umeona? Yaani kama mfalme alikuwa ametambua hawa jamaa wamekuwa wakinidanganya kwa siku nyingi. Tumsifu Yesu. Sasa Mungu akataka kuweka ule udanganyifu kwamba uonekane hadharani. Haleluya. Ndipo akamwambia mfalme, akatoa amri kwamba nataka kwanza mnifunulie ile ndoto nimeota ni nini, alafu mnipe tafsiri yake. Si walishindwa? Haleluya. Lakini Danieli alijipa moyo na akajua kwamba hiyo kitu kwa Mungu inawezekana. Tumsifu Bwana Yesu. Na tunaona hapa ukiendelea mpaka chini, tunaona pale nini Danieli anamweleza mfalme Nebukadneza ile ndoto maana yake na tafsiri zake. Na hapo sasa tunaona Mpaka Danieli anapewa tuzo. Tumsifu Yesu. Na kupandishwa mamlaka. Haleluya. Na kuokoa maisha yake. Ndipo lile andiko linapotimia kwamba walio wake watafanya nini? Wataokolewa. Sasa kitu cha msingi na sekondari, mara nyingi mimi napenda kusema, yaani jitahidi ukawe mmoja katika wale wake, ili wakati wowote janga linapotokea ukawe wale wake utakaye sevu. Maana aliahidi kwamba atawatetea wale wake, lakini wengi huwa tunakuwa na hofu na uoga kwamba ushasikia ni taarifa hiyo, ni microchip hiyo yaja hiyo, utafanyaje sasa? Wacha tuzame hivi. Sasa inawashangaza, maana wewe kweli unajua na Yesu na unasema Yesu anaweza na anaweza kweli, mbona ifike mahali umemuoga? Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa nataka kuwafundisha nini? Nataka nikwambie siku ya leo ama katika mkesha wa leo, katika kila jambo utakalokupitia, aidha ni changamoto kikazi, ni changamoto ya kimaisha, hata vijana, ikifika mahali unajisikia kwamba mimi nataka niwe na mwenzangu, aidha wewe ni kijana wa kike, ni kijana wa kiume, mtangulize Mungu kwanza, maana Mungu ndiye mwenye jibu la kweli atakayekupatia mke mzuri na mume mzuri. Wewe unaona ndoa nyingi sasa hivi watu wanaoana mwaka mmoja miaka miwili inavunjika kwa sababu gani? Hakuna Mungu aliyehusishwa pale. Watu waliingia kwenye ndoa kwa tamaa, kwa sababu alimuona kijana handsome anatakata, alimuona msichana anang'ara vizuri, yaani pengine mwimbaji mzuri akishika mic hii mapepo yenyewe anatoroka yani. Sasa kwa tamaa zake akaanza kupiga mistari, akadanganya kanisa, roho ameniambia ni huyu. Lakini kwa sababu roho hajasema ni huyo, hawaendi muda mrefu, miaka miwili wameseparate. Kwa sababu gani? Mungu hakuhusishwa hapo katikati. Tumsifu Yesu. Lakini mimi ninachokiamini cha Mungu huwa kinadumu. Hata kama kutatokea mawimbi mazito vipi, bado utapata ile ndoa itasimama. Kama ni kazi kikweli umepata kihalali, Mungu mwenyewe amesema hii kazi wewe neema saa hii mwaka huu unapanda cheo, utapanda. Lakini ukapanda cheo kwa sababu ulienda kwa Kalumanzira ukaenda pewa dawa ya kumfumba macho yule mkurugenzi anayepandisha watu vyeo, uonekane wewe ni super na kumbe wewe si super. Utakaa hapo kwa miezi miwili mitatu tu mwishoni, kwa sababu majukumu utakuwa huwezani nayo, unaambiwa wewe kaa kando, ama bali kaa kando, kwenda kanisa nyumbani. Tumsifu Bwana Yesu. Hatimaye unakuwa wewe haujapata kile kilichokuwa kinastahili kwako. Tumsifu Bwana Yesu. Nikimaliza, kwa sababu wako wahubiri wengi, nataka ni tumalize na andiko moja ama tuseme tutasoma mawili. Wafilipi 4 mlango wa 6 na Petro wa kwanza 5:7. Mlango wa 6.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 4 mstari wake ni wa 6. Inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali
bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru,
na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
haja zenu na zijulikane na Mungu. Tumsifu Yesu. Usichukue haja zako ukampelekea mwanadamu, tena hususan mwanadamu ambaye unafahamu fika kwamba kwanza hata mnapingana kimani. Tumsifu Yesu. Nimetangulia kusema wewe umemgonjwa, unampigia simu mama yako. Sijasema kumpigia simu mama yako ni dhambi ama ni makosa, lakini mimi huwa nina ile kama kumfahamisha, lakini simweki kipaumbele kwamba tayari nikipatikana ni yeye namkimbilia. Tumsifu Yesu. Yaani ukiwa na shida ama changamoto yoyote, kama ni kazini, unajua, acheni wape siri moja, shetani hana haja na mtu mwenye ambaye anatenda maovu. Yeye tayari anamhesabu ni wake. Tumsifu Yesu. Huwa hatashughuliki naye. Shetani mara nyingi huwa anaandama kile kilicho safi, hataki kukinajisi. Tumsifu Yesu. Sasa ukiwa kama mteule unaweza kupitia mambo mengi sana mpaka ukaona hii dunia si mahali kuzuri kwa kuishi. Tumsifu Yesu. Hiyo yote ni kwamba ifike mahali useme kama ni hivyo huyu Yesu, wacha niachane naye. Lakini nataka nikutie moyo kwa ujue ya kwamba kwa jambo lote linalotendeka, amini kwamba kunalo jibu ndani ya Mungu, na ukimhusisha Mungu, mimi huwa naamini Mungu hajawahi muacha mwenye haki, maana mimi mwenyewe na ushuhuda mwingi sana. Tumsifu Yesu.
Kukaa pale nyumbani saa nyingine hata wiki, wiki mbili, saa nyingine hata mwezi, simu hailii ya kibarua. Tumsifu Yesu. Lakini huwa nakaa kumtumainia Mungu na hutendeka tu miujiza, anaweza kupatwa na mtu mwenyewe. Kuna siku, yani hiyo ni kitu nilishangaa, kuna fundi mwenzangu yani nilirauka pale kwangu, ambayo ni kwa muda alikuwa hata sifanya naye shughuli, lakini alijirausha mwenyewe. Yaani baada ya kupiga simu alijirausha mwenyewe. Akanambia nataka twende mahali tukafanya kibarua mimi na wewe. Nikasema kweli kama kuna Mungu basi hii leo nazidi kuona ukuu wake. Yaani hiyo niliona sio kitu ya kawaida, na nilikuwa mfukoni sina hata shilingi, na nikaenda nikapiga hiyo kazi na nikapata cha kupata na nikashukuru. Tumsifu Yesu. Sasa maandiko yametuambia tusisumbuke na lolote. Wewe kijana unayetafuta mke ama unatafuta mume usisumbuke. Najua nasisitiza hii kwa sababu vijana wengi mnapenda kuingilia kwenye ndoa ambazo mwishowe zinakuwa na matatizo mengi. Usipende kijana kwa sababu umemwona ni handsome. Muulize Mungu kwanza. Hao handsome siku hizi mwanzo ndio wana shida. Afadhali watu wenye sura ngumu kama yangu. Yaani huwa wanaishi kwa amani. Tumsifu Bwana Yesu. Lakini sio sura ngumu, mimi ni handsome. Tumsifu Bwana Yesu. Kuna utafiti juzi ulitoka ukawa unasema ndoa nyingi ambazo wanaume ama wanawake ni handsome ama beautiful huwa zina shida, kwa sababu mume akiwa handsome sana na ile kwamba hata ukiondoka simalize hata wiki mimi naoa. Na mwanamke ambaye naye ni mzuri sana ana ile kiburi ya kwamba hata nikiondoka kwako ama ukiniacha nitolewa, maana nina soko. Kwa sababu akitoka hapo nje ile uko smart ziko nyingi zaidi ya points za kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu. Nisikule muda mwingine. Situbarikiwe na hayo.